Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana popote pale unapotufuatilia asubuhi ya leo. Anaongea na wewe ni Prophet Thadeo hapa. Ninamtukuza Bwana Yesu kwa ajili ya neema na baraka ambazo Bwana ametupatia. Ninachukua nafasi kwanza kabisa nimshukuru Roho Mtakatifu kwa ajili ya neema kubwa. Baba, ninakutukuza kwa sababu ya upendo wako. Asante kwa sababu ya uweza wako. Tumeona nguvu zako, tumeona utukufu wako, tumeona uweza wako toka juu. Tumekuona Yesu ukijithibitisha. Asubuhi ya leo tumeona ukuu wako Bwana. Wako waliolala wakuweza kuamka, sisi umetupa nafasi na kibali hiki. Sifa na utukufu tunarudisha kwako Jehova, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Msikilizaji wangu popote pale unaponisikiliza, nichukue nafasi kabisa kukualika sana katika maombi ya asubuhi ya leo. Lakini nichukue nafasi kukwambia unaweza kuchukua hatua kubwa, ukatoa ujumbe huu na uka-share kwa watu wengi zaidi, ili zile baraka za Mungu ziendelee kuachiliwa. Ndipo utakapokuwa unahubiri Injili kuifikisha kwa maelfu ya watu. Naamini kabisa mkono wa Yesu unaenda kukutia nguvu. Copy link, share, peleka kila eneo. Unaweza ku copy link na ukashare kwa magrupu mbalimbali. Itakuwa ni baraka nyingi sana. Mtu mmoja anapofunguliwa basi itakuwa ni utukufu sana kwa Jehova. Nichukue nafasi ya asubuhi ya leo nikuletee maombi makubwa. Maombi tunamhitaji Bwana atukumbuke. Sema Bwana nikumbuke. Tamka, sema Bwana nikumbuke. Haya ni maombi makubwa sana ambayo ninakuunganisha nayo kutoka kwenye kitabu kile cha Zaburi 115 na nitasoma mstari wa 11, 12, 13. Na hapa kwenye ile Zaburi ya 115 mstari wa 11 anasema, enyi wamchao Bwana, mtumaini Bwana, yeye ni msaada wao na ngao yao. Anasema Bwana nikumbuke, na Bwana ametukumbuka, naye atatubariki sisi. Ataubariki mlango wa Israeli, ataubariki mlango wa Haruni, atawabariki wamchao Bwana, wadogo kwa wakubwa. Anasema Bwana na awaongeze ninyi, nanyi na watoto wenu. Na mbarikiwe ninyi na Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mstari wa 16 anasema Mungu, mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Anasema sio wafu wasifuo Bwana, wala wowote washukao kwenye kimya. Anasema bali sisi tunamhimidi Bwana tangu leo hata milele. Neema hii ya maombi haya ni kubwa sana. Kwa nini tunamuita Bwana atukumbuke? Au kuna sababu gani ya kumuita Bwana atukumbuke? Maombi ya kukumbukwa yamebeba nguvu sana, kwa sababu wale waliokumbukwa na Bwana historia zao zilibadilika. Wale waliokumbukwa na Kristo historia zao zilibadilika. Maombi ya kukumbukwa ni maombi ya kuomba na ya muhimu sana, kwa sababu kama kuna kukumbukwa basi kuna kusahaulika. Kama kuna kukumbukwa basi kuna kusahaulika. Na wakati mwingine unaweza ufike mahali mtu mwingine fika mahali unaona kabisa kwamba hapa ninahitaji kukumbukwa na Bwana. Ninahitaji kukumbukwa na Bwana. Maombi ya kukumbukwa na Bwana ni maombi makubwa sana ambayo naamini kabisa tutayapitia na utaweza kuona faida za kuomba maombi ya kukumbukwa. Maana yake kama kuna kukumbukwa basi kuna kusahaulika, na watu wengi pia wamesahaulika. Wamesahaulika kabisa, na kwa sababu neema hii ya kukumbukwa hawakuijua. Kwa hiyo unaweza kushangaa unasahaulika na ukaanza kujiuliza kwa nini maombi yangu hayajibiwi, na nina shida gani?
Na shida yangu iko wapi? Mbona mambo yangu hayaendi? Mbona vitu vyangu vimesimama? Kwa hiyo unahitaji kumuona Bwana akikukumbuka. Wako wengi ambao waliomba maombi ya kukumbukwa, na tutaweza kuyaona kabisa haya maombi ya kukumbukwa ni wangapi walioomba, lakini tunamuona Daudi anaomba haya maombi ya kukumbukwa. Maana yake anamsihi Mungu akumbuke fadhili, anasihi Mungu akumbuke hatima, anasihi Mungu akumbuke ile neema. Daudi anapoomba maombi haya, nataka nirudie mistari kidogo. Anasema, enyi wamchao Bwana, mtumaini Bwana, yeye ni msaada wa ngao yao. Kwa namba moja, unahitaji kumtumaini Bwana. Kama unataka Mungu akukumbuke, akili yako na fahamu yako hebu iwekeze kwa Yesu. Amini kwamba Yesu anao msaada. Amini kwamba Kristo anao msaada. Na anasema ya kwamba Bwana ametukumbuka, yeye naye atatubariki sisi. Sasa unaweza kuona huo mstari anaposema Bwana ametukumbuka, maana yake inawezekana walisahaulika. Anaposema Bwana ametukumbuka, Bwana ametukumbuka, umeona, maana yake kulikuwa kuna kitu, haikuwa kawaida. Anaposema Bwana ametukumbuka, maana yake inawezekana kabisa alikuwa amesahaulika. Unaona, inawezekana kabisa kuna mahali ambako Daudi anaomba na anaona kabisa Bwana alikuwa amemsahau kabisa. Umeona, japo Mungu anasema sitawasahau ninyi. Lakini kuna wakati wana wa Israeli wanafika mahali wanaomba, wanamuona Mungu kabisa hajawakumbuka. Kwa hiyo anaposema Bwana ametukumbuka, maana yake walikuwa wamepita kipindi kirefu wanapita kwenye ukame. Walikuwa wanapita kipindi kirefu wanapita kwenye majanga. Umepita kipindi kirefu unapita kwenye shida. Umepita kipindi kirefu unapita kwenye taabu. Unaona? Umepita kipindi kirefu unaona hakuna njia. Umepita kipindi kirefu unahisi maombi yako hayajibiwi. Unapita kipindi kirefu unahisi hauna msaada kabisa. Daudi akasema Bwana ametukumbuka. Unaona? Anasema Bwana ametukumbuka. Sasa kuna faida gani ya kukumbukwa? Anasema hivi, Bwana ametukumbuka sisi. Kitendo cha kukumbukwa, kitendo tu cha kukumbukwa, kukumbukwa kuna matokeo. Ndio maana nakwambia ni maombi yenye matokeo makubwa. Kitendo cha kukumbukwa, anasema Bwana ametukumbuka sisi. Mungu akikukumbuka nini kinatokea? Implication ya Mungu kukukumbuka nini huwa kinatokea? Namba moja, anasema ataubariki mlango wa Israeli. Unaweza kuona, ina maana Mungu akikukumbuka, jambo la kwanza atafanyaje? Atakubariki. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo namba mbili, ataubariki mlango wa Haruni. Mungu akikukumbuka lazima atakubariki tu. Akikukumbuka utashangaa vitu vinaanza kutokea. Akikukumbuka utashangaa kuna neema inafunguka. Akikukumbuka utashangaa kuna vitu vilikuwa havitokei vinaanza kutokea. Akikumbuka utashangaa neema ambayo ilikuwa haipo, unashangaa ile neema imekuja. Akikukumbuka unashangaa vile vitu ambavyo vilikuwa vimeshindikana vinaanza kutokea. Anasema atawabariki wamchao Bwana, wadogo kwa wakubwa. Inawezekana umeomba wewe ni mcha Mungu, ni mcha Mungu. Umeomba sana na umelia sana na uso wa Mungu, lakini unaona bado mambo hayaendi, unaona bado mambo ni mazito, umeona, unaona vitu bado haviendi. Inawezekana wewe ni mcha Mungu, lakini umekuwa unapitia kwenye changamoto nzito. Naomba Mungu naye akukumbuke. Wale wa mchao, inawezekana kabisa wewe ni mchaji wa Mungu na ulikuwa umefika mahali unaona kabisa mambo ni kama vile yamefungwa. Unaona? Unafika mahali unaona kama vile vitu haviendi. Sasa hii neema ya kukumbukwa ndiye anasema amewakumbuka pia wafanyaje? Wamchao Bwana. Matokeo mengine anasema hivi, Bwana na waongeze ninyi. Ukishakumbukwa lazima kutakuwa kuna neema ya kuongezeka. Hii ndiyo natamani Mungu aiachilie kwako. Utakuta kuna neema ya kuongezeka, utakuta kuna neema ya kufanikiwa, utakuta kuna neema ya kwenda mbele zaidi, utakuta kuna viwango vikubwa, Mungu anakupeleka kwenye kiwango kikubwa cha utukufu. Utashangaa Mungu anakunyanyua na kupeleka kwenye viwango vya ajabu ambavyo inawezekana hujawahi kwenda. Mungu akikukumbuka lazima akuongeze. Mungu akikukumbuka lazima akuongeze. Anasema na mbarikiwe ninyi na Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mungu akikukumbuka lazima baraka ziachiliwe. Wako wengi ambao walimuomba Mungu na Mungu akawakumbuka. Ujue, muangalie Raheli wakati anapita kwenye changamoto ya uzao, aliomba akasema, Bwana nikumbuke. Soma Mwanzo 31 utaona mambo makubwa sana pale. Ukiona kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza, utaenda kuona pale namna Hana alikuwa na watoto, lakini anamuomba Mungu amkumbuke. Umeona? Na Biblia inasema Mungu akamkumbuka Hana. Maana yake kama anasema Mungu akamkumbuka Hana, kuna mahali Hana alikuwa ameomba lakini amefika mwisho. Mungu naye alikuwa ni kama ameziba masikio, ni kama hasikii. Lakini sio kwamba Mungu alikuwa hasikii, lakini majira ya kwake alikuwa bado. Kukumbukwa ni nguvu ya kufika kwenye majira na zile nyakati. Na mimi asubuhi ya leo nataka nikutamkie kwamba majira yako yamefika. It is your time now. Mungu akukumbuke. Tunapoenda kuomba, omba maombi haya. Inawezekana umekuwa unapita kwenye changamoto mbalimbali, umekutana na shida, umekutana na taabu na unafikiri Mungu amekusahau. Habari njema ni kwamba Mungu hajakusahau. Sasa kuna neema ya kukumbukwa. Popote ulipo, nataka uinue mkono wako. Uko ofisini, uko unatembea, uko mahali kokote, hebu inua mkono wako, sema: Baba wa mbinguni, asubuhi ya leo niko mbele zako. Nimesimama na Zaburi ya 115 mstari wa 12 mpaka mstari wa 16. E Mungu uliye hai, sawasawa na neema, sawasawa na nguvu zako, sawasawa na fadhili zako, wewe ni Mungu wa ajabu sana kwangu. Ni nani aliye kama wewe? Asante kwa sababu ulimkumbuka Daudi na ukawakumbuka wateule wako. Na mimi asubuhi ya leo ninajiunganisha na neema hii ya kukumbukwa. E Mungu uliye hai, nimekuwa napita kwenye changamoto kadha wa kadha, na wakati mwingine nimechoka, na wakati mwingine nimekata tamaa, na wakati mwingine sijaona msaada, lakini naisikia sauti yako e Bwana asubuhi ya leo. Ninaomba neema ya kukumbukwa na wewe katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu uliye mwema, nikumbuke Bwana Yesu na mimi asubuhi ya leo. Fungua malango yangu yaliyofungwa, neema iliyofungwa, utukufu uliofungwa. Baba nikumbuke. In the mighty name of Jesus Christ. Roshandarabakuria basika. Anza kuzama, anza kuomba. Mwambie Roho Mtakatifu, ninaomba neema ya kukumbukwa. Wewe uliyemkumbuka Raheli ukampa mtoto, ulimkumbuka Hana ukampa mtoto. E Bwana nikumbuke, unipe kazi. E Bwana nikumbuke, nipe ndoa. E Bwana nikumbuke, nipe mme, nipe mke. E Bwana nikumbuke, nipe kazi. E Bwana nikumbuke, fungua malango yangu ya fedha. E Bwana nikumbuke, fungua milango yangu iliyofungwa. Robo shanda rabakuria basika. Rekere shenderebo kuria basanda. In the mighty name of Jesus Christ. Baba, ninaomba asubuhi ya leo, kumbuke binti huyu Bwana, kumbuke mama huyu, kumbuke kijana huyu, kumbuke baba huyu, kwa damu ya Yesu Kristo. Ile neema ya kukumbukwa iwe juu yake. Kumbuka yale maombi yake ya miaka mingi ambaye ameomba na amekata tamaa. Kumbuka e Bwana kila ambacho amelia nacho muda mrefu. Kumbuka e Bwana machozi yake ambaye amelia kwa miaka mingi. In the mighty name of Jesus Christ. Ninaomba malaika e Bwana waachiliwe Jehova El Shaddai. Kumbuka e Bwana kilio chake ambacho amelia kwa muda mrefu. Roshanda raba kuria basika. In the mighty name of Jesus Christ. Ile neema ya kukumbuka Bwana iachilie. Roshika baba sende rebo kuria basika. Rika baba sando robo kuria basika. Pokea neema ya kukumbukwa. Pokea neema ya kukumbukwa. Pokea neema ya kukumbukwa. In the mighty name of Jesus Christ. Roshanda raba kuria basika.
Renderebo shanda rabakuri abasanda. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, ninakutukuza, asante kwa sababu unaenda kumkumbuka mama huyu, kumkumbuka baba huyu, kumkumbuka kwenye huo ugonjwa na kumponya, kumkumbuka kwa hiyo kazi, kumkumbuka kwa hiyo ndoa, kumkumbuka kwa hiyo biashara, kumkumbuka kwa hiyo neema. In the mighty name of Jesus Christ. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe umemkumbuka asubuhi ya leo. Baba, ninatamka awe na neema kubwa ya kukumbukwa. Mfalme wa falme, udhihirishe utukufu wako na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Msikilizaji wangu, popote pale unaponisikiliza, naomba maombi haya Mungu yawe yalete matokeo kwenye maisha yako. Mungu akukumbuke kabisa, airuhusu neema mpya juu yako na utukufu mpya. Lakini pia ulikuwa unapitia changamoto na unatamani Yesu akukumbuke, hebu tutumie kwa njia ya WhatsApp na utaona mkono wa Mungu ukitenda kazi kubwa. Lakini zaidi ya yote, ninakuombea mkono wa Mungu uendelee kuwa na wewe. Hakikisha una subscribe, lakini pia una share na chukua ujumbe huu watume kwa watu wengi sana. Utakuwa ni baraka mno, maana utakuwa umehubiri Injili. Kumbuka, anayebarikiwa sio Nabii Thadeo, Mungu ndiye anatukuzwa kwa ajili ya kwenda kugusa maelfu ya watu. Na nichukue nafasi kukwambia unaweza kusimama na sadaka yako kupitia namba za simu za pale, na wale ambao wanatufuatilia diasporas, utaanza na 2 na +255, na walioko nje ya Tanzania unaanza na +255, na unaweza kushiriki kutuma sadaka yako na Mungu akakubariki sana. Na nichukue nafasi hii kabisa kukualika popote pale unaponisikiliza, wacha mkono wa Mungu endelee kutenda kazi na Yesu aendelee kudhihirika. Mungu akubariki sana, nikutakie siku njema. Shalom, shalom, shalom.